Mzee wa skafu William wa Simba, tuzungumzie usajili wa Moses Phiri ambaye sasa hivi hapa katikati tumeamka nao jana, leo umekuwa ni wa moto zaidi, kana kwamba upande wa pili watani zenu wanaonesha juhudi za kutaka wino wa Moses Phiri. Kwa upande wako wewe unasema kuna mtu kama Chasambi, kuna mtu kama wanasema watu tutakuwa umeme muda wote tunaupata nchi hii kutokana na furaha mtakayoipata wana Msimbazi, wana Lunyasi. Kwa upande wa Moses Phiri, huduma yake unaionaje? Bado mnahitaji huko kwa sababu upande wa pili umeonyesha nia na nyinyi kuna biashara itafanyika katikati, mtaridhia kwa hilo?
Mimi ni mshabiki ambaye nimenyooka sana. Unajua mchezaji kama anataka kwenda sehemu nyingine napendaga sana watu wamruhusu, lakini umuhimu wa Phiri pale Msimbazi bado upo na wana Msimbazi bado tunahitaji. Unajua Phiri ni mchezaji ambaye leo asipokuofa hichi, kesho atakupa kitu kingine cha tofauti zaidi. Umeona performance ya Moses Phiri hata akiwa Zambia, ni mchezaji ambaye anacheza, ni mchezaji ambaye anatafuta. Anadhani kwa Simba amekuwa na wakati mgumu kwa sababu ya kocha namna gani jinsi ya kumtumia Moses Phiri, lakini Moses Phiri ni mchezaji mzuri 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 sana. Umeangalia kama Moses Phiri nyimbo zake tulianza kuziimba nadhani kama sio 2015 na 16, tokea hapo kila mwaka tunamhitaji Phiri, lakini bado alipokuja ametuonesha kitu gani ambacho tulikuwa tunamhitaji kama wana Msimbazi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu pengo la Phiri lipo na bado sijaona mbadala wa kuja kuliziba. Kama Phiri atatimkia Yanga, kwa upande wangu mimi ni swala la huzuni sana tena sana sana kama Moses Phiri atatimkia kwenye timu nyingine, kwa sababu ukiangalia hata kwenye mechi ambazo kocha anampa dakika 5 anamuonyesha kabisa kocha kwamba sihitaji dakika nyingi kuonesha kitu gani ambacho niko nacho. Mimi hata ukinipa dakika 2 nitapambana, nitakuonyesha kocha kwa nini umenipa zile dakika 2. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Phiri, ukiangalia hata kuna mechi nyingi ambazo zilikuwa ni ngumu, ambazo zilikuwa zinaenda kabisa mechi unaiona draw, mechi dakika ya 90, dakika ya 89 Phiri anabadilisha matokeo, matokeo yanakuwa ya ushindi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu pengo la Phiri naliona ni pengo kubwa sana tena sana, hasa akitimkia kule, lakini kwa sababu karia ya mchezaji wa mpira ni lazima uame vilabu na vilabu, lazima pia acheze. Kama anaona pale hana nafasi nzuri za kucheza, basi mimi naomba viongozi wangu wawahi tu kumpa release letter akaendeleze karia yake kule. Lengo la wana Msimbazi ni kuchukua wachezaji wazuri kuja kuwatumia, sio lengo la au kuua baadhi ya viungo vya wachezaji. Kwa hiyo pengo la Moses Phiri mimi kwa upande wangu naliona kubwa sana sana sana, kwa sababu ukiangalia hata baadhi ambao ya wachezaji ambao tuko nao sio wachezaji wabaya, lakini hawawezi kukuofa kama kitu ambacho anakuofa Moses Phiri. Ukimwangalia kwa mfano kama Kibu Dennis, anakuwa leo na performance nzuri, kesho hana ile performance nzuri. Lakini ukimwangalia mwendelezo wa Phiri ni kwa sababu tu hapati namba. Sijajua changamoto inakuwa ni nini kwa upande wake, lakini kama Phiri anapata namba kila mechi kila mechi, nadhani Phiri sio wa kumuelezea sana. Phiri ni sanaa, mimi nasemaga ni sanaa isiyochuja. Ni mchezaji mwenye kipaji, ni mchezaji anajua na analijua goli kweli kweli. Ukiangalia hata performance zake za huko nyuma, Moses Phiri ni mchezaji kweli kweli. Unapozungumzia mchezaji, Moses Phiri ni mchezaji, lakini kama kuna tetesi hizo hapo, basi ni hivyo tu, ni kumwombea huko anakoenda akaendeleze career yake, kwa sababu wachezaji wa mpira football ni career yao, kwa wacha wakaendeleze huko sehemu nyingine. Lakini mimi kwa upande wangu nitahuzunika sana hasa Moses Phiri. Naam.
Sawa, umesema kwa upande wako utahuzunika sana. Au William, kuna kitu, kwa sababu kuna kitu kipindi cha nyuma kilikuwa kwamba Yanga walikuwa sawa wanampa changamoto Fei, lakini walikuwa hawahitaji Fei aende Simba, yani aende timu yoyote lakini sio Simba. Au na wewe kwa upande wako unahisi kwamba Phiri sawa itaniuma akienda Yanga, lakini haitoniuma akienda timu yoyote? Upande wako wewe ni shabiki wa aina hiyo kwamba Phiri kwa sababu kwa aina ya uchezaji wake, aina ya performance yake, unahitaji aende timu yoyote lakini sio Yanga?
Mimi kwa upande wangu mimi napenda mchezaji aende tu klabu yote. Mimi furaha yangu ni kuona vipaji. Unajua hawa wachezaji ambao hasa wanatoka Simba na Yanga, kuna mambo mawili. Anaweza aka win-win situation au win-lose. Unaangalia kwa mfano kama performance za nyuma, kuna mchezaji mmoja ambaye alitoka Simba, tulimuona kwamba hatufai, akaenda Yanga, akaja pia akatuadhibu. Ukimwangalia namuongelea kama Amissi Tambwe. Ni mchezaji ambao tulimuona Simba ni wa kawaida, tukamwacha, baadaye kule akaenda akawa lulu. Ukimwangalia kama Kevin Yonda, nadhani ilikuwa ni hivyo hivyo, baadaye alipokuja kuwa kule akageuka kuwa lulu zaidi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu napenda mchezaji acheze sehemu yoyote ile, kwa sababu mimi ni mshabiki wa mpira mzuri, napenda sipendi mtu fulani afe kiwango eti kwa sababu acheze Simba mtu fulani, hapana. Mimi napenda kuona kila mchezaji anacheza kwenye nafasi yake, lakini Simba nadhani kile ni kiwango cha Moses Phiri, waweze tu kukizuia, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yanaongeleka, lakini wanaweza wakatumia njia mbadala kusudi kumbakisha Phiri aendeleze. Mimi natamani kuona wachezaji wazuri wote wanazeekea Msimbazi pale, yani career yao ya mpira.
Iishie pale Msimbazi. Asipendi kuona mchezaji wa Simba ametoka hapa ameenda kule, japokuwa football inakutaka wewe uanzie mwanzo na uende mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi Phiri akicheza timu yoyote ile mimi sioni shida yoyote kwa upande wangu.
Tunaambiwa kuna baadhi ya wachezaji wa Simba Sport Club wamechezea zaidi ya miaka 8, yani kwa maana wana miaka 10, wana miaka 9, wana miaka 7. Wewe kwani ulitamani kuona msimu baada ya msimu, yani timu yako ikiwa na asilimia ngapi ya wachezaji kwamba yani tunazungumzia kwenye miaka kwamba wasipite miaka mingapi, tubadilishe tukiwa wachezaji wakiwa labda wamechezea misimu miwili mitatu au minne au miaka kama hiyo zaidi ya 10 inapendeza ikiwa ya aina hiyo, ikiwa wachezaji wako ni wa aina hiyo?
Unajua swala la wachezaji, kuna wachezaji wengine ambaye akienda muda fulani kiwango kinapungua. Kuna mchezaji mwingine ni mzee lakini unaona anacheza. Nikimwongelea kwa mfano kama Mohamed Hussein. I say ile ni beki. Unajua yule pale Mohamed Hussein anakuwa tu ana vipindi ambavyo ni dakika kadhaa anashuka, ni dakika kadhaa anapanda. Kwa hiyo mtu mwingine unaweza kuona na kipaji. Ukiongelea swala la miaka ana mpira ni vitu ambavyo mimi navipinga na naona vihusiani, kwa sababu ukiangalia kama Cristiano Ronaldo unakuta ni mtu ambaye ana miaka mingi sana sana, lakini unakuta performance yake ya mpira inakuofa kitu kile kile ambacho wengi wanataka. Mimi kwa upande wangu natamani kuweka Simba ionyeshe wale watu ambao wana kiwango, watu ambao wanaipambania klabu, watu ambao wana nguvu zaidi ya ushawishi kuweza kushawishi kocha ikusudi aweze kuwapanga na timu hiyo inakimbia kimbia sana. Mimi issue yangu kwa Simba, wanacheza mpira wa kifaza. Timu inaenda kushambulia, wanaenda kwa kasi namna yao. Wakishaupoteza mpira kuja kuitengeneza shepu ikawe shepu ya kubana au shepu ya ukabaji, timu inakuwa ya watu wachache, wachezaji wanatembea. Hiyo ndo namna ambayo kocha anatakiwa aboreshe na wale wachezaji ambao wako sharp zaidi. Mimi kwa mfano Donald Ngoma yuko pale, lakini natamani kupata ile namba 6 asilia mwenyewe anayecheza karibu zaidi na mstari wa goal line ili kusudi kama Che Malone, unajua mabeki wetu sisi Simba mabeki wakati wote wanaupenda sana mpira. Timu ikishakuwa ya mabeki wawili alafu wote wanaupenda mpira, unajua kwa mfano Che Malone akishachukua mpira anataka asogee nao mbele zaidi. Sasa wakuja kumzibia nafasi na mfumo wa kocha unataka wacheze mabeki wawili, ndipo inapotokea changamoto. Kwa hiyo ukishakuwa na namba 6 mzuri, ukishakuwa na namba 6 mzuri ambaye anaweza kukukabia, nadhani inshallah tunaweza tukapata matokeo na Simba ikarudi katika hali yake.
Sawa, na Simba ikarudi katika hali yake.